Ukanda wa Mlima Kenya katika shamrashamra za kuadhimisha miaka 18 tangu kuzinduliwa kwa huduma za M-Pesa nchini. Safaricom inatumia fursa hii kuhamasisha umma kuhusu mbinu mbalimbali za kujiendeleza kiuchumi. Msafara huu unafanikishwa kwa ushirikiano wa Safaricom na vituo vya redio vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services.
Kwa siku ya tatu mfululizo, msafara wa M-Pesa sokoni umekita kambi Mlima Kenya. Hii leo wakazi wa Chaka Nanyuki na Timau wakipata fursa ya kujumuika katika shamrashamra hizi. Walitumbuizwa na kuzawadiwa huku Safaricom ikiadhimisha miaka 18 ya huduma za M-Pesa nchini.
As M-Pesa, it's an ecosystem that has grown to enable Kenyans across the whole country. We have our products, we have free transactions for anything less than 100 shillings.
M-Pesa iko mkononi mwa watu. Tumeweza kuwezesha mwananchi wa kawaida kutumia mwenzake pesa, kumaanisha kama mtu ako na bili ya hospitali for instance, unaweza tumia mwenzako pesa na
Wakati haya yakijiri msafarani mjini Meru, wakulima na wafanyabiashara zaidi ya 350 walijumuika katika jukwaa la Sapphire Connect, jukwaa linalowawezesha kukuza biashara zao kwa kutumia mbinu za kidijitali kuongeza maarifa katika kilimo biashara.
We were collecting milk manually using milk cards and journals, but today we are doing it in a digital way, where we are buying milk from our farmers using this DigiFarm app. And this app has enabled us to save on milk.
One of the things that makes Sapphire Connect different is the fact that we know we are not necessarily the experts in all those areas, but what we do have is the right tools. So we've exposed a lot of M-Pesa products that can help them in their journey. So things like Ziidi to help them savings and investment, Pochi and Tasi Pochi.
Baada ya Nyeri na Laikipia, msafara maarufu wa M-Pesa sokoni sasa unaingia kaunti ya Meru hapo kesho. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nanyuki, Laikipia.